Akasema rahisi mno. Yule mtu unayetaka mnashindana naye kwenye interview, unamfata, unamnunulia miwa. Unamnunulia miwa kwenye party, bwana karibu tule miwa, sasa mnafahamiana. Anaanza kutafuna mua. Akitema mua pu, wewe unaangalia alipotema, mnakuwa unamsindikiza. Ukifika ambao unamwambia bwana kwa heri bwana. Unaenda kuchukua ule mua, una mate ule. Anasema ukichukua ule mua unauweka, unaufunga fundo. Huyu mtu akiitwa kwenye interview, akianza kuulizwa maswali, kupresent, anaanza tu you know, you see, you understand, you know what I'm talking. You see, you know, I mean, you see, you materials inayeyuka. Wale wenzake waliomfunga wanapeta tu. Wenyewe walikwenda kwanza Bagamoyo wakatengeneza mambo, alafu yeye kanisani hajaenda, msikitini hajaenda, eti anasema hakuna Mungu hata shetani. Umeliwa. Shetani yupo na Mungu yupo. Na mimi nakutangazia usikimbilie kwa shetani, kimbilia kwa Yesu. Yesu ni msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Yesu hana dini, Yesu hana dhehebu, Yesu hana chochote, ani msaada kwa watu wote. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Inawezekana kuna mtu hapo umetegwa. Kuna watu wametegwa mate hayo hawezi kujieleza. Mtu ajielezee, unasikia tu unajua mimi ametegwa. Anatakiwa defend masters yake. Ana defend masters, akifika pale wanamweka kwenye panel. Akianza kudefend anaweka PowerPoint for presentation, anaanza tu you know, wanamuuliza hapa ni nini hicho? You see, umelogwa. Lakini wewe hujui umelogwa. Ukienda hospitali kwa psychiatrician anakuambia tu ni panicking syndrome. Anakuambia tu ni syndrome, yani ni hali fulani ya kupanic. Hebu sema kwa jina la Yesu. Jini yeyote aliyetumwa kwenye maisha yangu, hama kwa jina la Yesu. Hama kwenye kazi yangu, hama kwenye biashara, hama kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Nasema hama, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Ehe. Sasa nimchukue huyu bwana. Pole sana bwana. Pole ndugu yangu, pole sana. Hebu mkunje kidogo ile ndani yake. Nataka waone na miguu yake. Vizuri, kunje vizuri. Acha tupele. Hebu tembea sasa unifuate mimi, njoo. Njoo. Unaona sasa huyu bwana unamuona? Na pia leo kwa pole pole. Tulia, kaa. Kaa usiwapige wenzako. Mpe nafasi uone mikono yake. Hebu ona mikono yake. Ona mikono yake iko kati na minyororo. Mikono yake. Alikuwa uchi kabisa. Hebu itoe mikono. Unaona? Unaona mikono iko kati na minyororo. Njoo kaka. Njoo. Njoo kaka. Njoo. Unamuona kwenye nyumba ya mtu na minyororo hii. Na mikono yake hiyo hapa Morogoro. Yaani mpaka tukaenda na mwenyekiti wa serikali za mtaa na mjumbe kumtoa ndani ya nyumba. Watu wanajua kama kwa ajali ya pikipiki kumbe iko ndani ya nyumba ya mtu. Njoo, njoo bwana mpaka huko. Njoo pole pole, nenda pole pole. Kafa kwa ajali kumbe yuko ndani ya nyumba ya mtu. I don't know whether we should call it a science or technology. Of course, we can't call it technology. Machine is not involved. It is witchcraft. Pitisheni pole pole namna hiyo. Uone kwenye mkono, minyororo imeingia mkononi na yuko kwenye kigingi, kimezamishwa kigingi chini. Amazing. Uchawi unachoweza kufanya. Tulia tu, naomba ukae, atapita mpaka huko. Mimi nitaka tu of course, nitaka tu you can have a feeling.
Mkono na miguu. Ndugu zake walipokuja kumuona wakadondoka chini. Pole. Pita kaka, pole sana. Naona mikono yake. Minyororo imekata mkono. Mtu kabisa binadamu. Pole, pole bwana. Usilie, sasa unalia nini wewe sasa? Usilie. Usilie, ukilia mimi nitakuonyesha sasa. Usilie. Wewe jikaze. Sisi nakuonyesha ujifunze. Alikuwa uchi kabisa hapa, tumejaribu kuhifadhi na kumosha na miguuni. Mpaka tumekwenda kwa mjumbe na kwenda kutoa pale. Kaeni msiwakinge wengine, pita upande huu. Pole sana. Pole sana. Sasa nataka wiki hii tuwatoe hapa, nawe wanatuelezea kwamba aliyenichukua anaitwa fulani na nilikuwa nyumba ya mtu fulani. Alafu yule anayesema tunamsingizia sasa tupeleke mahakamani sasa. Si mahakama zipo. Naona mikono imekata na minyororo. Alikuwa uchi kabisa hapa, tumejaribu kuhifadhi na kumosha na miguuni. Mpaka tumekwenda kwa mjumbe na kwenda kutoa pale. Kaeni msiwakinge wengine, pita upande huu. Pole sana. Pole sana. Sasa nataka wiki hii tuwatoe hapa, nawe wanatuelezea kwamba aliyenichukua anaitwa fulani na nilikuwa nyumba ya mtu fulani. Alafu yule anayesema tunamsingizia sasa tupeleke mahakamani sasa. Si mahakama zipo.
Atuelezee hii ni nini maana yake.
Hebu unaweza kwenda sasa, twende tena. Wapi upande ule? Basi atapita hapo kidogo. Pita. Atakuja huko. Naomba uwaze hivi, na yeye ni binadamu, si ndio? Na yeye ni binadamu. Yeye sio sinema, wala yeye sio nani, wala yeye sio recreation. He's a human being. Na mimi nimekuonyesha tu hivi ili uone, lakini otherwise nisingependa kumuonyesha binadamu hivi. Nikuage sasa. Flora Mbasha atatupa wimbo wakati tunaagana, kama pako vizuri pale.